Kiongozi, hongera kwanza kwa mashindano, kwa uthubutu wa mashindano.
Niseme asante sana, nashukuru.
Ndio, ya chachu wa Tanzania kuona mabadiliko kwenye timu ya taifa. Labda hili linaakisi na kile ambacho watu wanakifikiria kuibua vipaji kwa vijana.
Vipaji nadhani vijana wameona, vijana wamepiga mpira kama fainali unavyoiona. Kama wapo wale wenye kufuatilia vipaji nadhani wameona kitu na wamekutana na kitu.
Na tuone je, kuna timu unaipeleka Dar es Salaam. Huenda ikawa ni kutaka kuiona Ndanda tena ligi kuu.
Hiyo timu ni under 20, wao wamepata ofa ya kwenda Dar es Salaam kwenda kucheza na Azam ligi, Azam under 20. Kwa hiyo wamepata hiyo nafasi, tumeamua tuwasupport. Ndio namna ya kusupport michezo. Ukiwa mdau wa michezo utasupport michezo. Mimi ni mwana michezo.
Kilichosukuma mpaka mashindano kwanza tuyape jina la Samia. Tumemsikia kiongozi Msukuma akielezea kwamba hakuna mashindano ambayo yana hili jina. Kilichokusukuma hasa ukawaza ukaona tusiape Ndanda, tusiape Masasi, tuyape mashindano yetu jina la Samia Cup.
Nimethamini mchango wa Daktari Samia kwenye michezo. Nadhani wewe unaona mechi zikichezwa za kimataifa, mama anaenda na begi pale kutoa motisha.
Ndio.
Kwa nini? Kwenye vilabu vile kutoa motisha kwa vijana. Zile pesa anazozitoa sio zile fedha zinazoenda kwenye klabu, zinaenda moja kwa moja kwa wachezaji. Kwa hiyo wachezaji ni kama wao unavyoona leo. Leo tumekutana hapa na huu umati zaidi ya watu, sio niseme zaidi ya watu 10,000 tuko hapa tunaangalia mpira. Kwa hiyo mpira ni sehemu moja ya kukusanya watu na ni sehemu moja ya vijana kuwafanya kuwa pamoja.
Sawa, leo umeweza kuwakusanya vijana na sio vijana tu, wengi wamekuja kwa ajili yako, kile ambacho umekifanya hapa. Na pengine mwendelezo wa jambo hili ukoje?
Mwendelezo huu ligi iko, tumesema hii ligi ndio imeanza, lakini ni mwendelezo. Mwakani tutaiboresha zaidi, ingawa mwaka huu kulikuwa na changamoto mbalimbali. Kamati walikutana nayo kwa sababu tayari niliunda kamati, na kamati ile leo niseme nishukuru sana kwa namna walivyopigana. Walikutana na visiki vingi sana. Leo tungekusema hapo visiki ambavyo wamekutana navyo, nadhani watu wengine miemko ingekuwa mikubwa sana, kwa sababu wamekutana na vitu vya hapa na pale vingi, vitimbi vingi, vikwazo na vitu vingine. Lakini leo tumefikia tamati hapo. Bingwa ameondoka na kombe, ameondoka na pesa shilingi milioni 3, mshindi wa pili ameondoka na milioni 1.5, mshindi wa tatu ameondoka na milioni, na zawadi zingine za mchezaji bora, mfungaji bora, nadhani mmeziona. Kwa hiyo mwakani timu itakuwa bora zaidi. Ndio maana nimealika benki hapo ya CRDB. Yaani kuona namna moja kama mimi ni vendor wa CRDB ambao natoa huduma kwa benki ya CRDB kupitia hiyo SHEBBY Motors uliona iliyodhamini, kupitia magari yote ya CRDB yako chini ya mikono yangu. Tanzania nzima natengeneza magari ya CRDB. Kwa hiyo nimewaita CRDB mimi kama vendor wao, nadhani wamejionea. Mwakani tutakaa chini tutazungumza tuone namna kuboresha zawadi. Wakikubali tutaboresha zawadi, wasipokubali basi mimi mwenyewe nitajua nafanyaje na pambana navyo. Umeona hapo wamekuja kina Msukuma, wamejionea nao wapenda soka. Sasa nitafika mbali. Lengo ndo tumefungua, na sisi kusini, Mtwara yetu, Masasi yetu, tuwe na Ndondo Cup yetu.
Okay, pamoja na burudani ambayo watu wameipata, lakini pia tumeshuhudia watu wamekuja kuonyesha vipaji vyao, lakini kubwa ni ujumbe kumwelekea Mama Samia sasa kwenye swala zima la uchaguzi wa serikali za mitaa. Unamwambia nini au unamhakikishia nini Dr. Samia hasa kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa umati ambao umehudhuria hapa leo?
Mimi nimwahakikishie tu kama mjumbe wa mkutano mkuu taifa, na mimi ni kula yake. Hii ni kula ya mama. Yaani leo mama anaposema anafanya kampeni, anaomba kula kwa wajumbe wa mkutano mkuu taifa, mimi ni kula yake. Nimhakikishie mimi kama mpiga kula yake, kula za Samia Mtwara hii zimejaa nyingi tu. Akituachia vijana tutashughulika naye. Kama vijana umeona umati umeitika, wameitika sio kwa sababu ya Shabani, wameitika kwa sababu ya Daktari Samia, sio mtu mwingine.
Tulitegemea kumuona Madam Zamaradi, hatujamuona, na ni moja ya wadhamini wa hii michuano.
Zawadi ni mke wangu.
Ndio,
Uwepo wangu ndo uwepo wa mke wangu.
ndio,
Kama unavyojua tena binadamu tuna majukumu mengi.
ndio.
Na leo saa hizi yuko kwenye majukumu mengine tena. Kama umesikia kuna vitu vingine vinaendelea huko, lakini ye kama mdau na chombo hiki nadhani ana jambo analifanya hapo jirani yetu. Yupo amefika, lakini kutokana na wingi wa shughuli kwenye shughuli nyingine kwenye wilaya nyingine kuna jambo analifanya. Siku nyingine kwenye mashindano kama haya niseme inshallah mke wangu yule, na mimi ndo mumewe na nyinyi ndugu zangu. Kwa hiyo yule ni mke wenu, yupo tu. Ukimtaji atakuja, ukimuita atakuja muda wote.
Sawa sawa. Asante sana. Tunashukuru sana.
Asante sana. Lakini kingine pia nimshukuru blaza wangu Majizo EFM.
Amenipa support ya kubwa sana ya kutosha. Tunasema mjini, vijana mjini tunaishi kwa kutegemeana na hutu kuweka sehemu salama. Brother Majizo leo amejitolea akaniambia, brother, una kitu kikubwa ambacho unaenda kufanya kwa vijana. Mimi mwenyewe mtu wa kusini, naomba nikusupport mdogo wangu. Akanipa vijana wake misomisondo ambao amewatoa huku kwetu Masasi. Anawa manager akamwambia, nawaagiza hawa vijana kwa gharama yangu waje wasapoti Samia Cup, kwa sababu mimi ni mdau ambayo mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ninaompenda mama na.